Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ano kwenye mtoto mkutano pazuri mataifa mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Diva the Boss. Diva the Boss bado anaendelea kumprove wrong mwanadada Mange Kimambi kulingana na kauli yake ambayo siku ya jana aliweza kuitoa kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba mume wake ambaye ni Abdrazak ana mwanamke mwingine na yule mwanamke ni CEO wa kampuni ya sola kule Arusha na amepangishia mwanaume wake Mbweni, na siku ya jana aliweza kuingia alikuja Dar es Salaam na akafika kule Mbweni, na kule Mbweni ambapo amepangishia au amepangishiwa mwanamume ambaye ni mume wake pia na Diva, ndipo ambapo yule mamake mzazi na huyo Sheikh Abdrazak babake mzazi pamoja na dada zake wanaishi pale. Yule mwanamke anapendwa kwelikweli na Sheikh Abdrazak mume wake na Diva the Boss. Siku ya jana Diva the Boss akajaribu kumpinga, akampinga, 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 lakini ndo hivyo Mange Kimambi huwa hapendi kupingwa, alikuwa anazidi kuongeza makala na baadhi ya ushahidi kuonyesha kwamba mwanadada Diva the Boss mwanaume wake ni mtu ambaye ana wanawake wengi. Sasa siku ya jana Diva the Boss alikuwa ameweza kuwa ambassador wa kupata ubalozi wa mchongo biashara fulani hapa Tanzania, kapata hiyo endorsement, atakuwa anatangaza. Sasa baada ya kuwa Diva amepata mchongo ule, akamjaribu kuuliza maswali, ikabidi ampigie mume wake ambaye ni Sheikh Abdrazak aweze kuzungumza kama mwanaume huyo ana mwanamke mwingine, kwa sababu tunasikia tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema kwamba huyo ni mtu wa wanawake wengi, lakini pia Diva the Boss pia mwenyewe kwenye kipindi ambacho mara kwanza kipindi anaanza kuandika makala zake aliweza kusema kwamba mwanaume ana tabia za ajabu. Sometimes mwanamume anaenda kulala lodge, anaacha kumwaga mwanamke kwamba mimi niko wapi, akipiga simu hazipokelewi au zinakuwa hazipatikani, unajua zile. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini sasa hivi Diva the Boss anaonekana ni mtu ambaye ana furaha kweli kweli baada ya mume wake kuamua kurudi tena kurejea na kuendelea na maisha kama kawaida. Sasa mtu Diva the Boss ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akimpigia mwanaume wake, akasema kwamba kiukweli mimi binafsi niongee tu ukweli, mimi nina ndoa moja tu ambayo inatambulika na ndoa halali, yani ya yeye pamoja na Diva the Boss. Diva the Boss kiukweli baada ya kusikia kauli ile aliweza kupata amani moyoni, akacheka na ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akionyesha kwamba na kumwambia kwamba Mange Kimambi, jamani umesikia, mimi mwanaume wangu ana mwanamke mmoja tu ambaye ni mimi kama mimi. Diva sema kwamba sema waandishi wa habari wa Tanzania nawapenda sana, yaani leo tumecheka, tumeenjoy, tumekula. Afa akamtagi pale Faboras, watu ambao wamehusika kwenye mchongo, watu ambao mpaka ameupata ubalozi huo. Kwa hiyo manake Diva kiukweli anakwambia amepata raha kweli kweli baada ya mwanaume wake kumtaja kwamba yeye ni mwanamke pekee ambaye anampenda na ndoa yake ni ndoa hiyo hiyo tu ambayo alishawahi kufunga ni huyo Diva the Boss, ndio mwanamke ambaye anamtambua na anatambulika na watu wote. Nasema Diva umefurahi, sema kwa kuwa dini inaruhusu, yeye akitaka kuoa akushirikishe tu na wewe akushirikishe, usimkatalie, mwache atimize tu suna ya kuwa na mke mwingine, maana dini inaruhusu. Wasema ndoa moja ipi sasa jamani? Diva bana anaona raha mwenyewe, mwite hani in Zuchu voice. Wasema kelele yake wewe, kulikuwa na chakula na hamsemi, sijui mna tabia gani nyie. Hongera kwa shemeji. Wasema hongera sana dada yangu, I love you so much. Wasema kwamba eti kwa sasa hivi kuna yajayo kumbe. Wasema kwamba nenda kaone ulivyochambwa wewe na Dida, mimi nakupenda. Wasema kwamba Diva nenda ukasikilize Mtanga alivyokusuuza, unapitisha vibakuli, unakaa kwenye kupanga na wenzio wana majumba, eti usiendelee kutudanganya huku Insta, alafu eti una wigi moja limechachamaa kama vile nini, wananzengo wanakucheka huko uliko. Wasema bwana uliye naye wewe anisaidie mistari mingine, wale wenye TikTok jamani. Wasema kwamba kilichokufurahisha ni nini hapo jamani, kutajwa mbele za watu kwamba mwanaume ana ndoa moja, wewe utakuja kuachwa vibaya sana. Unamwamini sana huyo mwanaume, lakini mwanaume si mtu wa kumwamini kiasi hiko. Utakuja kuachwa na utalia mno maisha yako yote.
Wasema wewe nawe kujikuta, kwani wewe ni nani? Umetokea nchi gani hadi unashangaa? Jamani, Diva the Boss ni mshamba kuwahi kutokea, yaani hana ujanja wote. Yeye ndo mwanamke anayenukia zaidi TZ kama ambavyo anajiita Diva the Boss. Anapenda kweli kweli hizi swala kujisifu na kujikuta yeye ni mrembo, yeye ni mzuri. Haina shida, lakini endelea kuenjoy mama, endelea kula bata, maisha ndo haya haya. Wasema kwamba niko busy sana na kazi zangu. Jamani Diva the Boss, mambo ni mengi kweli kweli. Wasema kwa Diva unafurahia sana, si ndio? Unafurahia kabisa. Yaani wewe unafurahia kuonekana tu umetajwa na wewe mwanaume wako. Akili zako ni kama vile hazina akili vizuri. Jitafakari mzee, jitafakari dada. Unakurupuka sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema Aise, naona maneno ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, mambo ni hatari kubwa. Wasema Diva the Boss, acha ushamba, ndio maana unateseka kwenye mapenzi. Wewe sio mtu wa kuongelea mambo ya kusifiwa hivyo, unacheka kama nini. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja. Maana yake unapokuja kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anahakikisha kila saa kila wakati unapata taarifa zote na update zote ambazo tunakusogezea kwenye page yetu ya kwenye account yetu ya YouTube. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa info zaidi.